Gazeti la Mwanaspoti mpo wangu limepambwa na taarifa kubwa hapa ikihusu Yanga.
Naam. Mm.
Wameandika taarifa hapa na kwambia Yanga du yajipiga shoti ya mabilioni, Dube sasa aleta uhai. Wakizungumzia kuhusiana na sajili ambazo huwa zinafanywa ndani ya Young Africans na mwisho wa siku pengine hazikuzaa matunda, lakini sasa angalau usajili wa Prince Dube kwenye eneo la ushambuliaji ni kama linaleta uhai hivi ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini bado tukirejea kutazama swala zima la sajili mbalimbali ambazo zimepita ndani ya, of course si Yanga tu peke yake, hii sajili ni vilabu duniani kote. Kuna nyakati unasema kuna sajili zinalipa, kuna sajili pia ambazo hazilipi, na hiki ndicho ambacho walikifesi pia Yanga hapa kati. Sajili nyingi walizifanya, mwisho wa siku hazikuzaa matunda. Hii tunahitaji mpwa kwenye upande ule wa masuala ya scouting, lakini kifootball zaidi kuhusiana na masuala haya ya usajili.
Yes, usajili unapokosa kukulipa tunasema imekula kwako. Ndio maana kesi nyingi sana zinakwenda FIFA kwa ajili ya watu kutaka kulipwa, kwa sababu mchezaji asipo perform kwenye timu, makubaliano yenu wewe nyinyi wenyewe ze timu mnaanza kuona ugumu ya kuyatimiza, kwa sababu mnagundua kwamba tunapoteza fedha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kwanza, inasema kwamba imekula kwenu, lakini cha pili ni scouting ambayo inatakiwa kutuliza kichwa kwa wakati wa kumchukua mchezaji aje acheze timu. Kwa mfano kuna viashiria vya mchezaji kushindwa, alafu bado unafanya commitment naye.
Okay.
Tuangalie kama Yanga kwa Okra, definitely kwa kile ambacho alishindwa Simba, ilikuwa huwezi kupata yale maajabu upande wa huku, na akakaribishwa kwa mbwembwe, mwisho wa siku imetokea haya. Ukimwangalia mtu kama Dube ambaye ana mechi chini ya mechi 10, ana mabao 4 mpaka sasa, anakwenda kwa haraka kwa sababu anatoka ligi ya ndani, watu wameshafanya vipimo vya yani vingi vya kisayansi juu ya uwezo wake, wamejiridhisha kwamba ni typical striker ambaye anaweza kwenda kwenye tija. Ndio maana unakuta ameingia kwenye timu kwa haraka na anafanya vizuri.
Mkalaboko nazungumziaje pia sajili zile ambazo zilifeli ndani ya Yanga na hizi za sasa hivi ambazo unaona zinaanza kuleta matunda ndani yake?
Sajili ambayo inafeli inakuwa sawa na ile engine imenoki alafu unaongezea oil. Hiyo inatakiwa overhaul tena. Hamna kazi nyingine. Kwa sababu hizi blind panic signing, unapokuwa na mchezaji ambaye timu inataka kufanya marekebisho kwenye nafasi, matarajio ni aje mchezaji ambaye atakwenda kufanya kile ambacho mnakitarajia. Na ndio maana hilo eneo wanasema blind panic signing. Mmefanya kitu kama wapofu, hamkufanikiwa. Sasa timu ya mpira wa miguu kama tunavyosema mara nyingi inajengwa na wachezaji kwenye kila nafasi kwa ubora na uwezo wao, ambao mara kadhaa kwa timu yoyote bora ili ishindane iwe na wachezaji ambao hawapishani viwango. Ndio wanasema umetengeneza timu ambayo iko ndani ya mizania, balance team. Una beki anayeanza na anayetoka pembeni, wanaweza wasifanane kila kitu, lakini hawapishani viwango. Sasa kama unakwenda kufanya usajili mchezaji kwenye nafasi tena ikiwa ni nafasi ya marekebisho, alafu kaja hajafanya kitu, maanake injini yako imenoki, unaongeza wili. Shabaha ya kwamba umefanya usajili, manake ni kama mtu amefanya renovation, anafanya ukarabati kwenye changamoto. Sasa gari imesimama haitembei, wewe unaenda kupasua matairi upepo utoke. Ndio usajili ambao unakuwa hujapata. Kwa hivyo ndio mahala ambapo tunatamani tuone timu zinafanya usajili. Mfano umezungumzia Yanga.
Yeah.
Sasa hivi kucheza na Yanga tunasema ni kama mazishi tu. Yaani unatoka kwenye msiba mnaenda makaburini kuzika. Kwa sababu timu imekuwa balanced team. Imekuwa na ubora mkubwa, imekuwa na uwezo mzuri. Ukikaa kuzungumza hapa uiseme Yanga kwa ubaya utakuwa unatafuta dhambi.
Unaanzia wapi?
Unaanzia wapi? Ukianza wale wanaoanza tu ambao tunawaamini, alafu chukua kikosi cha pili.
Unaanza kusema kwenye kitu gani?
Yaani unaweza kukuta unazungumza lugha zile zile. Na ndio maana sasa hivi inakuwa tunazungumza lugha za upendeleo. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza timu ambayo inakaa kwenye mizania. Na sio kitu cha siku moja. Angalia sasa hivi aina ya sajili wanazofanya. Ni wachezaji ambao moja kwa moja unaona wanaingia. Hata ile lugha kwamba umesajili mchezaji anahitajika kupewa muda, na mimi katika eneo ambalo nakinzana nao ni kwenye muda. Waunganike, waunganike hizi rasta. Rasta ndio zinaunganika. Si ndio maana yake? Lakini mchezaji mzuri unasajili kule, anakuja hapa anacheza. Mnapata performance.
Timu haiunganiki Mkalaboko.
Timu kuunganika. Mimi kwa kutoa mifano halisi, coach Tiga atanisaidia.
Ndio.
National team zinaunganika.
Hapana.
Si unaleta wachezaji bora.
Yeah.
Hata timu hizi unaweza kuvunja timu nzima ukileta wachezaji bora. Unaweza kukuchukua muda mfupi sana kuipata timu nzuri na timu bora. Lakini ukileta wachezaji wa viwango vya kawaida itakuchukua muda mrefu sana kuja kufuata ubora. Maana wachezaji wa kawaida kuja kuwa bora inahitaji muda.
Yeah.
Mchezaji bora kukutengenezea timu bora haihitaji muda. Leo hapo wote tumebadilika lugha. Dube, Dube, Dube anatoka Azam bora, anakwenda Yanga timu bora. Kinachokwenda tu pale anaenda kusisimuka zaidi. Lakini angekuja na quality ndogo angekuja hapa asingefanya kitu. Mfano Waleta wachezaji ambao wamekutana na quality ya Yanga iko juu, wao wana kiwango cha kawaida.
Iko juu.
Ni Augustine Okrah kaja hapa anakuta timu Asifizi Konkon, timu imechangamka sana.
Walikuja kina Hafizi Konkoni pia.
Kila mzizi wanatembea huku na huko, kasi wamemzidi, upambanaji kiwanjani wamemzidi, mchezaji anazidi, maana kaja mzuri kakutana na watu bora. Kwa hiyo kuna wakati timu ikitengenezwa kwenye mizania, hata tukisema kama tunafanya upendeleo, ukizungumzia Barcelona wakati ule ya kina Pep, ilikuwa kipindi kile kama upendeleo, huwezi ukashindwa kusema Barcelona namna double pivot Xavi Hernandez kuna yani timu imetengenezeka, imeimarika. Leo tukizungumza hapa misimu mitatu ya nyuma Simba, unaianzia wapi Simba kuisema vibaya?
Yeah.
Simba ina mchezaji mwenye uwezo mkubwa Lali Bwalya anaanzia benchi. Simba kwenye midfield kuna Tadeo alikuwa Langa, una Jason Flaga Vieira.
Akina Tadeo
Simba hiyo unaizungumza, kuna wakati fulani alikuwa yule Kwasi. Simba unazungumza ina kila kitu, timu yote wanayo wao. Ulikuwa unaanza wapi Simba kwanza? Hii timu unaanzia wapi? Lakini sasa hivi unaweza ukasema kwa sababu quality ile ya nyuma ndio tumekuwa tukisema sasa kumfikiria yatima aliyefiwa na baba yake zamani. Quality ile tena haipo, inaanza kutengenezwa. Sasa kipindi hiki ni cha mpito, ndicho ambacho kizungumza kwenye timu.
Ndio.
Kwa hivyo unaangalia ubora wa hizi timu na quality yao.
Sawa. Sahihi. Wakati ukizungumzia pia Simba hapa, kuna taarifa ikimuhusu Steven Mukwala fichua siri, akizungumza hapa kuhusiana na kile ambacho amekutana nacho ndani ya Simba Sports Club. Anakiri kuhusiana na ukubwa wa klabu yenyewe. Anakiri Mpwa kuhusiana na presha kubwa ambayo amekutana nayo ndani ya Simba, na anazungumzia ya kwamba hii pressure hauikuti tu uwanjani kwa mashabiki, lakini pressure inaanzia mpaka kwenye benchi la ufundi, kitu ambacho hakuwahi ku experience nacho. Yaani katika vilabu ambavyo amepita hajawahi kukutana na pressure kama ambayo amekutana nayo ndani ya Simba. Hii kwa mchezaji Mpwa, kauli kama hizi zikitolewa zinatoa viashiria gani?
Yes, cha kwanza vinatoa kiashiria kana kwamba anajitambua. Ukishaona anazungumza kuna pressure, ina maana kuna mahitaji yanayokuja yanayotaka kusolve pressure yako. Mahitaji yatakuwa ni nini? Ni kwenye performance ya timu kiujumla na yeye mwenyewe individual. Kwa hiyo ukiona anazungumza pana pressure, anatambua. Sisi wacheza mpira, nikivaa kofia wacheza mpira, hata umchukue Pele sasa hivi na Maradona ni marehemu, lakini mchukue mchezaji hawa wazee wetu ambao wapo akina Sunday Manara hawa, ukimwambia wewe mzee umeisha, atakwambia hapana, mimi bado mimi mwanangu nakosa pumzi tu, ukiniweka pale na kufungia magoli. Atakwambia hivyo. Hakuna mcheza mpira ambao anatambua kwamba sasa hivi zama au nyakati zimempita.
Ameisha.
Sasa yule anayekuja kugundua kwamba kuna pressure inayoathiri performance yangu, ana kichwa kizuri, anajitambua sana.
Okay.
Maana yake anatakiwa uende vice versa ku overcome tatizo la pressure hii. Tatizo la pressure hii linaweza likawa kwenye ushindi, kwa maana ya kwamba timu ikishinda pressure inapungua, timu ikienda kwenye ubingwa ndo kabisa.
Yeah.
Huyu ana bahati mbaya moja. Bahati mbaya moja ni kwa sababu ya muda aliokuja kuwa join Simba Sports. Ubingwa uko kwa wapinzani wao kwa takriban mara tatu mfululizo.
Yes.
Kwa hiyo moja ya jukumu la kwanza au target ya kwanza unayoikuta kwenye timu ni ya kuchukua ubingwa kwa wapinzani, kurudisha kwenu.
Kwa kuna msimu.
Lakini bad thing ni kwamba hao wapinzani wako na hali gani? Ndio Mkalaboko hapa alikuwa anazungumza kwenye ubora wa Yanga wa sasa, kitu ambacho hakihitaji darubini kukuza. Na accountability, utatathminiwa uwajibikaji wako vipi. Kama Mukwala amekuja kama mchezaji mpya, alafu mwisho wa msimu tunatathmini nafasi kama mshambuliaji, mleta matumaini au mbeba maono.
Tena nafasi mpya kama mshambuliaji Mpwa ikazie.
Tunaenda mwisho wa msimu, ubingwa labda umebakia Jangwani au umekwenda njia nyingine tofauti na Simba.
Yeah.
Yeye kwake ikoje? Ndio maana anasema pressure inaanzia kwenye benchi. Hatujui mikataba ya Fadlu imeandikwaje. Inawezekana kwenye mkataba wa Fadlu umeandikwa pia hilo swala, ubingwa huko kwa opponent wetu uchukue.
Yes.
Hivi umewahi kujiuliza, kwa sababu kitu hicho hakijatokea miaka karibuni, mtu mwingine freelancer kama vile alivyo Azam au mwingine yoyote akauchukua ubingwa, alafu msimu mnaisha, Yanga hajawa bingwa, Simba hajawa bingwa, ubingwa huko kwa timu nyingine isiyotarajiwa. Umewahi kuona hao wanavyouwinda ule ubingwa kwamba fulani astahili, hawezi kuwa bingwa mfululizo, lazima
Kwa bingwa.
Sisi tuna kila kitu, yes.
tuchukue. Sasa ile inakuwa pressure imehamia tena kwenye timu zao.
Okay.
Yeah.
So changamoto kubwa ambayo inamfesi pia hapa Steven Mukwala ni kuanza kwake vibaya ndani ya klabu ya Simba. Mpaka ametua mpaka hivi ambapo tunazungumza, nadhani ni amefunga kwenye mechi ya pre-season ile ambayo yes iliripotiwa alicheza kule Misri, lakini kwenye upande wa mechi ambazo tumezishuhudia hapa kwenye siku kile ya Simba Day
Ameanza pre-season.
Ziko displayed zile.
hajafunga goal, zile ambazo tumeziona, tumeona tu zile ambazo hatukuziona.
Mukwala tuliona alifunga goli, lakini hizi ambazo tumeziona bado hajafanikiwa kufunga goli, na hii ndio pressure ambayo pengine inamtesa kwa upande wake.
Sio kwa sababu yeye hajafunga goli. Unajua kuna vitu ambavyo tukivisema watu waelewe. Timu kama Simba ni timu kubwa mno. Ipo kwenye anguko sasa hivi. Unazungumzia hawa watu msimu uliopita, anguko la kwanza tu, misimu mitatu ya nyuma wameshika nafasi ya pili mfululizo. Azam ndio wameibuka mwaka jana.
Ndio
Hii ni timu kubwa mno. Ina quality kubwa mno. Imetoka kwenye quality kubwa mno. Hao wamecheza robo finali mara 4 mfululizo.
rekodi kubwa kweli kweli Afrika.
Rekodi kubwa mno. Ubingwa ndio wamepoteza mara 3 sasa. Wakati wao wamechakata huko si mara 4 nyuma. Kwa hiyo wamepita kipindi ambacho wao hawezi kuvumilia. Kwa kingine, mahitaji ya mashabiki wa Simba, mafanikio wameyapata juzi, misimu minne ni juzi ya mpira. Kwa sababu misimu minne, sio miezi 12 ya mpira. Nafikiri tuko sawa sawa mwalimu.
Yes.
Hii juzi tu. Kwa hiyo timu yao, mahitaji yao, malengo yao, na bahati nzuri wakati wana drop huu ubingwa, kambingwa wanafukuza vizuri. Msimu huu wanacheza Federation. Alafu ndo wamevunja timu. Extreme pressure ya management, extreme pressure ya mashabiki, extreme pressure ya opponent wao.
Wachezaji wapya 15.
Unajua, kumbuka kila mtu anaona Simba imevunja timu, anajua sasa hawa watakuwa wamekuja na ubaya ubwela kweli. Alafu kwenye zones, unajua sasa hivi Simba sisemi mimi wameanza vibaya ligi, tutakuwa tutendee haki.
Wameanza vizuri, wametoka kushinda mechi ya kwanza.
Na hatuwezi kusema kwa sababu kwa ukubwa wao tunatamani tuone wana bichi na wakubwa, na bahati mbaya walianza mechi ya mtani mapema. Mimi nilisema mechi ya mtani imewahi sana ile ya dabi kwa kufunga goli moja, lakini unawaangalia quality ambayo tumezoea kuwaona, ubora ambao tumewaona, na nafasi ambayo inapata tabu ni ile attacking zones ambako ndiko anacheza Mukwala, na namna ambavyo watu wanamtazamia, kwa sababu wamezoea kuona striker ambaye yani anafunga kila baada ya saa 72 za mechi. Na striker wanataka kucheza timu hizi. Mchezaji wa timu hizi aanze kucheza saa zinakwenda 320 hajafunga, utawatafutia watu ubaya, wataongea. Hao wanataka striker kila saa 72 za mechi kawapeleka kwenye kibendera kushangilia.
Yeah.
Ndio wamezoea. Na ukiwatajia mastriker wao wanawajua. Walikotoka wanajua. Kwa hiyo kuwa na striker ambaye mechi ya kwanza wanasikia pre-season kafunga goli moja, kocha analalamika, wadau pembeni wanalalamika, mashabiki wanakosa amani. Na ndio maana unakuta mashabiki wao wanawatia hasira, ukisema jambo lolote tu watakutukana hawakuacha. Kwa nini? Lakini kwa sababu walishazoea furaha. Kwa hiyo extreme pressure iko juu. Na yeye anasema kwa faida. Kocha akasema vizuri, kwa faida. Kwa sababu kwanza kajua hii timu ina pressure kubwa. Kwanza timu ina fan base kubwa, ina malengo makubwa. Hawa akili za mashabiki wa Simba wote na wanaoipenda Simba.
Yeah.
Federation waende finali. Sasa wakianza kuona timu haichezi vizuri kwenye zone, kuanzia kocha. Mimi nakueleza ukweli ulivyo. Yaani usieleze Simba watakusubiri mechi tatu mbili wamefungwa hapa. Hawa wanafukuza mtu haraka sana kwa sababu ni timu ambayo matarajio na ukubwa. Mfano ni timu kama unaona Chelsea sasa hivi. Alikwenda Todd Boehly juzi, mpaka watu wanasema Todd Boehly kaingia naye kwenye shida hiyo ya kubadilisha timu kwa kiwango kikubwa na nini, lakini watu wameanza kuongea.
Yeah. Sajili wachezaji wengi kweli kweli.
Mwanzo alirelax, alitaka kumng'ang'ania Graham Potter. Ni kocha, tutengeneze si programu, akamwambia maneno ya watu pembeni, akaona yeye itaniharibia hii timu ina watu hii.
Yakamshinda. Leta Enzo.
Watu wakaanza kumkumbusha Abramovich zamani, akawacha. Kaenda na kocha, anaona. Kwa hiyo unakuta pressure hizi timu zina wapenzi wengi, wanazipenda, wanataka ushindani wao ni Yanga. Ndio maana mimi nilikuwa nikisema vitu wanasema kwamba sasa hivi wana wachezaji wazuri. Walishakuwa na wachezaji bora. Kawaida ya Simba ni kuleta mchezaji bora. Kaja leo kesho mnashangilia naye. Sasa ukianza kuleta mchezaji anasubiriwa subiriwa, anasubiriwa subiriwa kama barua ya posa, hawapendi.
Tukibakia hapa hapa kwa upande wa hivi karibuni tumeona taarifa mpya kupitia pia gazeti hili limeandika hapa kuhusiana na ishu ya Freddy Kouablan.
Hawapendi.
Freddy Michael Koublan, striker boli Freddy Funga Funga, ambaye inaelezwa ameondoka ndani ya klabu ya Simba na pengine tunasubiria kuona ni wapi ambapo ameelekea. Kwa hii kasi ambayo ameanza nayo Steven Mukwala, tunamuona akiendelea kubakia ndani ya Simba ama pengine atakwenda kufuata nyayo za Freddy Koublan siku zinazokuja?
Yeah, kwanza nyuma yake Koublan ameondoka Simba, lakini binafsi bado nasisitiza akaondoka katika muda sio mwafaka. Mchezaji aliyokuwa na promise kwamba ana kitu hajapata nafasi au wasaa wa kutosha kuonesha kile kitu. Nikirejea swala la Mukwala, anasoma dira kwa kupitia mwenzie kwamba mwenzangu kafunga goli 6 kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye mashindano yote kawafungia Simba goli 10, lakini wamemwona si lolote si chochote, mimi hatima yangu iko wapi?
Yeah. Si chochote. Yeah.
Kwa hiyo inampa alert yeye kuweza kujituma zaidi. Lakini kama Simba anaweza kumdrop mtu mwenye goli 6 za ligi kuu katika miezi isiyozidi 6, yes, nusu msimu, ina maana mahitaji ya Simba yako
Nusu msimu.
Ni makubwa.
juu. Kwa hiyo Mukwala anaweza Asijitathmini yeye mwenyewe akachukua begi pale mambo yanapokuwa magumu akaaga.
Taja kujua. Akaaga, jamani jamani, mimi basi
Ndugu zangu, shughuli imenishinda.
Kama ndivyo, yes, kama ndivyo mshindani wake mbele yake kaondoka na takwimu nzuri
Yeah.
goli 5 tena kalifunga nusu msimu,
zinavutia, goli 6.
Yeah, goli 6 nusu msimu,
goli 6 nusu msimu, na
Yes.
yes.
alikotoka kafanya makubwa.
Amecheza michezo 33, ameweka mipira wa 20 katika season iliyopita. Ukijumlisha na assist zake 9, anakuwa wastani wa karibu mechi 30, bao 30.
Katoa mchango mkubwa.
Yeah.
Lakini haijatosha, haijatosha.
Umeonekana haujatosha.
Na nilikwenda mbali, nimesikia interview ya nani?
Ahmed.
Ya Ahmed. Anakiri kile ambacho sisi tulikuwa tunakikania. Unajua recommendation ya mchezaji na baki naye au sibaki naye inatoka kwa kocha. Mimi nilisema tu kwa mtizamo kocha, na hata niliandika kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram pages na Twitter, kwa maana X, kuhusiana na huyu mchezaji sioni kama ni sahihi. Mimi ni kocha mdogo.
Kwa ulikuwa unamwandika Mukwala?
Nani sasa?
Koublan.
Koublan.
Ah, okay.
Kama mchezaji mwenye sifa hizi anaachwa kwamba hajakidhi mahitaji ya timu, timu inahitaji mchezaji anaokidhi mahitaji yapi? Hapo ndo ujiulize, kama goli 6 kwenye miezi 6 ya michezo isiyozidi 15 inakudrop kwenye timu kwamba hujakidhi.
Yeah. Yes.
Mchezaji hajaanza na msimu, hajafanya pre-season na timu, kaja katikati ya dirisha kakuta watu wana namba, anatakiwa kuadapt aende nao kwa kasi, kafunga kwenye big match kama Simba dhidi ya Yanga. Nini kinatokea? Kwa hiyo hapa tunasema hawa wengine wafanye kazi kushawishi kwamba wanahitaji kubaki katika season
Yeah.
Na sio kushawishi
zijazo
Pressure inakuwa kubwa sana.
tu, pia Fred Michael Koublan atamchongea Ateba, atamchongea Mukwala.
Okay. Mukwala.
Kwa sababu ukiangalia unaweza ukadhani ni ile position tu ya ushambuliaji. Hawa wana shida mtu ambaye ni chekeche anaunganisha mshambuliaji. Tunazungumzia namba 10 anayerahisisha kazi ya kumfikia mshambuliaji.
Ateba amekuwa na wakati mgumu. Bado kama hawajaelewa hivi wana Simba.
Si nakueleza, tunaongea kwa sababu tusaidie watu.
Yes.
Kwa sababu eneo wanalocheza lile la mstari wa mwisho, kuna wakati ule mstari unafungwa. Kwa lazima ili mshambuliaji, na ukifunga mstari mabeki wanamfunga mshambuliaji. Sasa lazima atokee mtu anaweza kutengeneza mstari wa ziada, extra lines. Huu ni namba 10 ambaye atakuwa anafanya zile deep side movement vizuri sana.
Yeah.
Alazimishe kutengeneza pasi ndani. Alazimishe kuichezesha timu katika mitindo mingi. Lakini kumfanya huyu mshambuliaji ili afunge magoli isiwe staili ya timu inayocheza sasa. Mimi na hakika Mukwala sio mshambuliaji mbaya. Ila Mukwala anacheza nyakati ngumu, timu eneo la mwisho ikiwa inacheza vibaya. Kwa sababu eneo la mwisho Simba lazima watafute mianya ya kupitisha mpira. Kuna wakati sio kila mpira lazima upitishe kwenye nafasi kubwa. Kuna wakati mpira mna disorganized defense, mkiwa mnapangua watu mnacheza. Watu wa mpira wanajua, wanasema mobility play ama ile excellent quick combination play.
au interchanging.
Interchanging the excellent quick combination play. Twende haraka tukiwa tunafuatana, tukiwa tunachepusha wapinzani ili waache nafasi zile ambazo wamezifinya. Timu haifanyi hivyo sasa hivi, sio kwamba haijakaa muda mrefu, ila kunakosekana mtu ambaye ni chekeche, alikuwa anairahisisha hiyo kazi. Ima anatokea pembeni na huyu ambaye anacheza hapa katikati. Charles Ahoua kiungo mzuri sana, lakini anacheza direct. Timu ikiwa kwenye nyakati ngumu, kwenye hiyo compact angles ambazo hazitoi nafasi, anashindwa kupata hiyo nafasi ya kutengeneza timu. Sasa shida inakuja hapa. Ndio maana nikakwambia Fred kaondoka kwa sababu ni mshambuliaji, kapisha mshambuliaji.
Ndio.
Haya, Mukwala si yuko pale.
Ndio.
Sasa hivi afunge magoli, kuna mtu analeta tathmini kwa nini Mukwala atengeneze nafasi, kwa sababu ukiangalia Simba mechi hizi nilizoziona na Yanga na hii ya juzi, acha magoli yaliyotengenezwa ambayo mimi nasema ni direct position, yani nafasi ambazo zimetengenezwa katika mazingira ya kawaida, sio hawajatengeneza big chance katika moment. Sasa ile ndio inaweza kuleta tabu.
Yeah.
Sasa hivi nakwambia huyu Fred atamchongea Mukwala, atamchongea Ateba.
Atamchongea na Ateba. Unaona huruma namna ambavyo inakuja kwa upande wao.
Baadaye wakija kushtuka watagundua kumbe tatizo liko kwa advanced playmaker.
Yes.
Advanced playmaker anaiswitch vipi timu? Kwa sababu huyu nani anacheza direct. Kwa kuna shida ya advanced playmaker kuwafanya kuwachezesha washambuliaji. Hapa patamchongea mtu. Na ndio maana nikakwambia kwa mazingira ya Simba ilivyo na timu mwalimu kwa sababu nzuri sana ilivyo, hapa pataleta shida.
Sawa.